Na mfuatiliaji wa channel yetu. Leo bana tumemtembelea kijana Hasani bana. Huyu ni kijana ambaye kama una historia naye, ni kijana ambaye kwa kweli kapitia sehemu nyingi nyingi sana sana sana. Sio yeye, chanzo kilikuwa ni mama yake mzazi ambaye alikuwa anahitaji utajiri, lakini mwisho wa siku tunaona hola. Kijana, habari ya saizi bana?
Poa ndugu yangu, kama kawa.
Kama kawaida, unaendeleaje?
Niko fresh kama kawaida.
E bana, vipi? Tunaona mabadiliko hakuna. Hasani yule tunamjua ndo huyu huyu. Hatukutarajia kama Hasani tutakuta kwenye pikipiki, hatukutarajia Hasani kama tutakuta unaendesha boda boda. Vipi, imekuwaje tena ndugu yetu?
Ah, boda boda si ndo kazi yangu ndugu yangu. Sasa unataka unikute kwenye mazingira gani ndugu yangu?
Hasani tunamjua sisi ni yule Hasani bilionea ajaye. Tulitarajia kuwa Hasani ni mtu fulani hivi ambaye atakuja kuwa bilionea. Hii ni ahadi ambayo mamako alituachia, alisema kuwa kijana wangu na yeye atakuja kuwa bilionea. Sasa tunashangaa tumemkuta tena Hasani kwenye pikipiki bwana. Imekuwa kuwaje ndugu yangu?
Unajua nikwambie kitu ndugu mtangazaji. Kwanza kuna kitu kwa ukijui.
Mm.
Nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Haya maisha, au si wewe mimi bwana, mimi mtoto wa kiume.
Mm.
Umeona?
Mm.
Mimi ndo maisha yangu. Nafikiri tangu kitambo najua tulikotoka nyuma, mnikuta na maisha yangu haya, naendesha bodaboda kama hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kiasi kwamba kama alivyoongea bi mkubwa kwamba mimi nitakuja kunikuta sijui bilionea nitakuwa na hela.
Mm.
Sawa, lakini kuna siri moja ambayo ulikuwa hujui.
Mm.
Umeona? Sasa mimi kunatakiwa bi mkubwa kuna kitu akifanya ndo labda ndo niwe tajiri.
Mm. Ah, lakini mara ya mwisho ilikuwa natakiwa wewe umezwe na ukamezwa, mwanao amezwe na yeye akamezwa. Lakini watu wakisema haya ni maigizo tu, hamna pesa zozote wala nini, tunadanganywa. Mwisho wa siku Hasani tukakutana naye. Kitu gani tena hicho ambacho kinatakiwa kitekelezwe tena, ili hali tayari mamako alishatimiza kila kitu?
Kuna kingine ambacho kwamba mimi nilikuwa natakiwa nizikwe nikiwa hai, yani kwamba kitu mimi nizikwe nikiwa nipo hai. Unaelewa?
Mm.
Lakini dakika za mwisho sijajua kitu gani kimetokea.
Mm.
Kwanza mimi mwenyewe kwamba nizikwe mpaka yani nizikwe kwamba nikiwa hai kama hivi nazikwaje nikiwa hai. Kikweli kitu ilikuwa nahisi kama ilikuwa kitu kigumu sana.
Mm. Na hayo ni masharti au ilikuwa ni nini?
Bi mkubwa mwenyewe ndo anajua kila kitu. Nafikiri nilikuwa ni masharti ambayo labda alipewa huko. Itakuwa
Na baada ya wewe kuzikwa, kwamba wakuzike ukiwa hai, ni kwamba ulikuwa unazikwa afu unarudi, au ndio hivyo tulikuwa tumempoteza Hasani?
kwa kweli mimi mwenyewe naamini kwamba ingekuwa ni kitu kigumu sana kwamba nizikwe nikiwa hai alafu nirudi. Vitu saa kimazingira ya ushirikina inaweza ikawezekana kwa sababu kuna watu mbona sina ushahidi na hilo. Lakini inawezekana kama kuna vitu kweli vinatokea, watu wanaenda kutafuta huko mali si utajiri, wanazikwa afu wanafufuka.
Mm.
Ni vitu ambavyo mimi nilikuwa navisikia tu.
Mm.
Kwa hiyo kikweli mimi bwana nishukuru Mungu mpaka sasa hivi niko hapa.
Mm.
Kwanza nashukuru niko hapa kweli, kuna hela mimi zipo ndani kule naziona, lakini kusema kwamba kwenda kuchukua kutumia, yaani kwamba mbona maroba hela zimejaa kule ndani kule, alafu mimi natabika kama hivi naendesha boda boda asubuhi mpaka jioni napata 10,000 20,000.
Mm. Mm.
Hebu ngoja nikachukue ile ndani nichukue kwenye kile kiroba hata nichukue hata 50,000 au laki kidogo kwanza niweze kutumia.
Mm.
Kina pale ndugu yangu, unataka uchukue zile hela, unataka kweli ukienda pale unakuta kabisa hizi ni hela.
Mm.
Unaona kabisa hela hizi, hela hii, hela hizi hapa hela zimejaa.
Mm. Mm.
Kuja nichote hata laki hapa nichukue.
Mm.
Ukiangalia hivi unaona makaratasi.
Makaratasi?
Yeah.
Kwamba pesa inageuka kuwa karatasi?
Yaani ukienda pale kwa lengo la kuchukua ile hela, unakuta kabisa nishachukua nimetia mkononi hivi, naona karatasi.
Mm.
Lakini kitendo cha kurudisha pale, ukirudisha hela kwa kuangalia kabisa, naangalia hizi ni mbona hela kabisa, ni hela kabisa, zipo hela zimejaa nyekundu nyekundu ndugu yangu zipo.
Mm.
Lakini kitendo cha kuchukua kwamba labda ile nia kwamba ngoja nikatumie, unakuta mkononi mbona hela imegeuka karatasi, ndio hapo mimi sielewi unajua.
Mm. Mm. Kwa hiyo unataka kuambia watazamaji kuwa pesa bado zimo ndani na zimejaa?
Pesa zipo tena, sio pesa kidogo ndugu yangu. Yaani pesa zipo kiasi kwamba sitini nikwambieje ndugu yangu, pesa zipo, maroba yamejaa, hela zipo nyingi tu, ni nyingi za kutosha. Kiasi kwamba mimi nikabadilisha maisha yangu je sasa hivi, kiasi kwamba zile hela nikisema kweli kwamba ziko kiwalali kwamba natumia, mimi sio kuendesha tena bodaboda ndugu yangu.
Mm.
Hapo naelewa kwamba tena mimi mtu kufanya mambo yangu kwenye miradi huko na magari manini manyumba huko, kwamba tayari hata mwanangu unaweza kumsaidia yule pale. Unajua mwanangu katoka kumezwa hapa na nyoka, kwamba kiasi kwamba ndo anastabu sasa hivi na anamrudisha kwenye hali yake, napambana mwanangu kumrudisha huduma za hapa na pale.
Eh. Mm.
Kwa kiasi kwamba mpaka sasa hivi mimi sielewi kwamba mimi natakiwa nisiwe hapa kama ulivyonikuta, na wewe umekuja umeniuliza mbona kwamba leo hii bado unaendesha bodaboda wakati mama yako alishasema ndio kwa tajiri.
Mm.
Kiukweli sijui labda kwamba masharti yakikamilika mimi kweli zile tutatumia huko mbele nitakuja kuwa na maisha mazuri.
Sasa nje ya hizo pesa mama yupo wapi? Maana leo ni kama siku ya pili pia tumekuja nyumbani tunakukuta Leo tumekuta kijiweni kwako, tukasema twende nyumbani, ila tumefika nyumbani mama hayupo. Mama yupo wapi?
Kiukweli hiyo ni siri, ndio mwandishi nikwambie kitu. Hilo siwezi kutamka mamangu kwa kidogo, kwa hili ngoja tuleke. Nileke siri kidogo, ni siri.
Lakini Hasani, bila kupepesa bwana, sisi tunataka tukuseme tu kweli. Ni kweli mama yako amemezwa na joka? Make hizi ni habari ambazo tumezikuta katika jamii yako pale pale mnapoishi, na watu wanajua kabisa kwamba amemezwa na joka baada ya kugoma kumtoa kijana wake Hasani ambaye ndio wewe. Ni kweli mama yako amemezwa na joka au ni habari tu?
Ndio maana nakwambia hili tuliache kwanza.
Tuliache.
Tuliache kwanza, ni siri ambayo siwezi kusema mama yuko wapi. End of the day baadaye itajulikana, nitaongea.
Kwa tusiwaambie watazamaji alipo saizi.
Yeah, kwa sababu sasa hivi ni kitu siri ambacho ni siri kubwa sana. Siwezi kusema kwamba yuko wapi kiukweli.
Hasani, najua wewe ulikuwa ni mtu na familia yako, mke wako Latifa yupo, lakini mwanenu mtoto wako anaumwa sana sana sana, hali yake sio nzuri. Hii taarifa unayo lakini?
Taarifa ninayo na naendaga kumwangalia kule kwa mama yake, na kama unavyoona ndio maana nakwambia napambana, like ingekuwa hizo hela kwamba naenda, ndio maana nakwambia kuna kipindi mwanangu anaumwa kama vile afu na ndani kule mihela kibao ipo pale. Ngoja nichukue basi kwanza hata nikamsaidia hata mwanangu kumhudumia kwenye matatizo yake. Unakuta kama hivyo ninavyokuambia hela unakuta zimegeuka kama karatasi. Kwa hiyo mimi naingia barabarani kama hivi, unaona napambana na boda boda na kisha nipate kitu chochote cha kumsaidia mwanangu, basi maisha yaendelee.
Maisha yako wewe na Latifa yapo vipi? Maana mara ya mwisho dada yetu alitamka wazi kuwa mimi na yule basi, yani simtaki tena Hasani. Vipi Latifa yeye, kwa jinsi ulivyotoka na jinsi unavyoishi mpaka saizi, unamwonaje Latifa mke wako?
Yule ni mke wangu, atabaki kwa mke wangu. Sasa mimi hatujaachana. Sijampa talaka kwamba nimemuacha. Lakini hiyo kuongea kwamba labda kaongea sawa, anyway kaongea, mimi sijawahi kumsikia kama kaongea hivyo, lakini mimi naamini yule ni mke wangu, bado niko naye, na ndio maana nakwambia hata mtoto naenda kule kumwangalia. Kwa hiyo kuhusu kutofautiana kama hivyo, kwa sababu kama unavyojua yule mtu mwenyewe ni mtu wa hasira kama hivyo. Wewe unajua, unamjua yule mwanamke. Kwa hiyo ni mtu wa hasira. Kwa hiyo vitu kama hivyo nafikiri ni vitu vya kuongeleka. Lakini mimi naamini bado ni mke wangu, bado nipo naye.
Sasa Bwana Hasani, unaweza ukatuambia kuwa mama yako yupo au hayupo? Jibu moja tu, yupo au hayupo?
Mamangu yupo.
Ni lini unatuahidi tuje tuonane naye? Maana maadamu Hasani yupo ambaye ni kijana wako, ni kijana wake, sisi tunaamini hatuna haja ya kwenda sehemu yoyote ile kupata taarifa ya mama Hasani isipokuwa ni Hasani mwenyewe. Lini sasa tutampata mama yako mzazi?
Mimi nitawaambia ikiwa tayari, nitawaambia bwana mama yupo, njooni muone. Haina tatizo.
Lakini wewe Hasani, mimi bado na mashaka sana kwa ule utajiri ambao mlikuwa mnautafuta, mama yako kule alikokupitisha, mahangaiko uliyoyapitia, wewe ukikaa mwenyewe unajisikiaje kisaikolojia? Hiyo unaona inakuumiza sana au umeshazoea, unaona tu kitu cha kawaida sana?
Hiyo kikweli kwa mtu yoyote, hata ingekuwa wewe ungeumia. Mateso nilopitia, mambo nilopitia, nilikuwa mimi saizi kwamba kweli nifaidike na hizi hela, kwamba kweli katika kutafuta huo utajiri nilikuwa mimi sasa nisiishi hivi kuendesha bodaboda tena. Mambo mengi nimeyapitia kiasi kwamba magumu nimeyapitia mengi. Najua wenyewe mnafahamu, watu wanafahamu. Kwa ndio kwa mimi leo hii kwamba nifaidike hata hizo hela, kwamba ndiko nitumie mimi nifanye mambo yangu, baadaye huko niishi vizuri na familia yangu.
Kwa hiyo Hasani, unataka kutuambia na wewe mwenyewe huo utajiri wa hizo pesa unautaka?
Anautaka, wewe unaweza kukataa, mimi nautaka kweli. Wewe unaweza kuishi maisha yako kwa mihela iko mule ndani kweli, wewe ungekataa?
Ni pesa ambazo kiuhalisia sio nzuri sana, ni pesa zenye masharti mengi sana. Pesa nzuri ni hii ya kwako wewe ambayo unaitafuta saizi hii.
Ni sawa nakubali, lakini kwa yale magumu ambayo nimepitia kiasi kwamba afu ndo yanasababisha hayo magumu niliyopitia yote kwa ajili yangu mimi kutafuta hizo hela. Kwa nini na mimi situmie hela zikiwepo? Kwa hiyo mimi mwenyewe nataka kweli hela kama zile ndugu yangu mimi nastaka. Niseme nastaka.
Kwa hiyo Hasani, unamsubiria mama kwa hamu ili aje mwanze kutumia pesa zenu.
Anyway, nimekwambia mambo yakiwa tayari mimi nitakwambia. Wewe una haraka gani? Kwa hiyo tulia, mama akiwa tayari yupo nitakwambia. Kama usiniulize kwamba unataka kuja kumuona. Kwa hiyo ni siri nimekwambia. End of the day nitawaambieni jamani mama yupo, kama ni zoea kutumia mambo si, hela sinajulikana bwana, ukiwa na hela si mtaniona tumebadilika.
Bana mtazamaji, huyo ni Hasani. Hasani ambaye kwa kweli ni magumu ameyapitia. Tulitarajia baadaye atakuja kuwa na pesa mingi mingi, lakini leo hii Tunaona hali yake na sisi haitofautiani sana. Sasa hatujaona faida ya kile mama yake alichokuwa anakifanya, hatujaona faida ya kile mama yake alichokuwa anakipambania. E bana ya Hasani, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa bana, unawashauri nini? Wakiwemo kina mama Hasani wengine ambao wanakutazama mpaka hivi sasa.
Mimi nawashauri tu kwamba kama kweli mambo ambayo kuna mama ambao wanafanya kama mama yangu mimi, waache. Japokuwa kweli kama mimi nasema kweli nataka hela, siku hizo hela, kwa sababu nimepitia magumu ambayo kikweli mtu mwingine nahisi sijui kama kuna mtu mwingine ambaye amepitia magumu kama yangu, lakini kama kuna mama ambao ana tabia kama hiyo uko mitaani, sijui wanachukua watoto wao wanafanya hivi, si vitu kama nilivyofanywa mimi, kiukweli sio vizuri. Lakini end of the day basi tumshukuru Mungu tu kwa yote.
Lakini wewe umependezwa na kile alichokifanya mama yako, maana ndio maana unatamani kuzitumia hizo pesa. Ungekuwa hujapendezwa nacho, usingetamani kutumia hizo pesa bana Hasani.
Mimi nakwambia kitu kimoja, sio kama nimependezwa na mamangu mambo aliyofanya, yaani kwamba tu magumu aliyopitia aliyofanya mamangu, kwamba mimi niliyopitia magumu atakuwa na mimi kama nijipoze machungu yangu mimi. Kwa sababu ukiangalia maisha yangu yasharudi nyuma sana, nishakaa sana Romosi, nishapoteza muda wangu sana. Leo nimerudi mpaka kwenye boda boda hapa sielewi kwamba wenzangu, unajua mpaka wenzangu ambao nilikuwa nao kijiwani wamepiga hatua, na kuna watu wamepiga hatua kwamba wana maendeleo, mimi kiasi kwamba kama naanza moja. Kwa hiyo kwamba nazitumia hizi hela kwamba nikizipata kama tu kufuta machungu kwamba kusahau mambo yangu yaliyopita. Kwa hiyo kwamba kusema labda kwamba namuunga mkono, simuungi mkono sana, lakini kwamba natumia hizi hela kwamba nizipate ili mradi kwamba maisha yangu yawe mazuri.
Bana Hasani, kuna vijana wenzio bana, usije kwa sahau, maana nimeona umedili na mama sana. Vijana wenzio bana, unawashauri nini? Vijana wenzio, watafutaji wenzio.
Ya, vijana wenzangu mimi nawaambia tu tutafute tupambane. Unajua, sio kwamba mwana Hasani yuko hapa sijui ndo baadaye atakuja kuwa na mahela kama hayo, sijui nimekuwa tajiri huko ndo na wao kafanya mambo kama hayo, sijui ya kutafuta sijui kwenda kumbezwa na manyoka sijui kama hivyo. Hii imetokea tu. Kwa vijana wenzangu tupambane kama hivi, maisha yaendelee, mwisho wa siku mbona tunafanikiwa.
Bana Hasani, asante kwa muda wako. Mtazamaji, Hasani anatusihi vijana tupambane bana, vijana tupambane, tuachane na habari.